Uhali gani mwanafamilia wa Roby Media, hii ni MASTORY Exclusive na ni siku nyingine tena. Leo kwenye MASTORY Exclusive tuko na msanii anaitwa Sarpong kutoka Congo. Tutapiga naye story nyingi sana, yes, kupitia microphone za MASTORY Exclusive. Ni hapa hapa Roby Media. Endelea kustay tuned ili uweze kujua vitu vingi sana kutoka Congo pamoja na industry ya muziki kwa pale Congo na mambo kadha kadha yanaendelea pale Congo. Bila kupoteza wakati, acha nimpigie Sarpong kutoka Congo.
Redio inalia, inatoa habari, sauti za mtaani zinaleta nuru, picha na video zinasambaa mbali, tunajenga kesho kwa upendo na ari. Roby Media, yeah, tuko hewani, tunakupa uhondo, cheza mdundo, cheza mdundo. Roby Media, yeah, tuko hewani, let's go, let's go. Roby Media.
Yes, naona anaweza ikawa mbali na simu kidogo, acha tu subiri kidogo. Pia kwa wafanyabiashara wanahitaji kutangaza na Roby Media au kutangaza biashara zao kupitia kipindi cha MASTORY Exclusive, dirisha liko wazi, tunapokea matangazo. Hakikisha una comment na ukapata ofa hapo ya kupata bei punguzo kabisa kwenye matangazo. Karibu sana Roby Media kwa matangazo. Mr. Sarpong, habari ya Kongo?
Tupo salama.
Tanzania sasa ni saa 6 na dakika 22. Kongo ni saa ngapi na dakika ngapi?
Siku kwetu ni kwa Kiswahili sifahamu, nafahamu kwa Kifaransa ni 11h12 22.
Okay. Nadhani tunatofautiana kama dakika kadhaa hivi.
Ndiyo.
Hali ya Kongo iko vipi?
Kongo tupo salama kabisa.
Na hapa uko live kwenye kipindi cha MASTORY Exclusive ndani ya Roby Media.
Nashukuru sana ndugu wangu.
Tunapenda kujua kiundani zaidi juu ya industry ya mziki kwa hapo Kongo. Mziki unaendaje hususan kwenye masuala ya promo kwa underground, kwa watu ambao wanaanza game ya mziki kama wewe?
Bo, sisi huku kwetu kupitia muziki wa changamoto, kwa sababu muziki huku kwetu haulipi.
Na changamoto inakuwa sehemu gani ikiwa mziki kwa sasa soko la mziki limekuwa online, si lazima upate streamer wengi au play wengi wanaoplay mziki wako, sio lazima wawe wa Kongo. Unaweza ukapata mafans toka Tanzania, ukapata mafans toka Kenya.
Sio huku kwetu Kongo kinachotupenda sana kutusumbua ni mahali kupata pesa ndo ngumu. Kweli tuna vipaji, ila kupata wasapoti wa kutusapoti kwenye muziki hatuwapati.
Kwa hiyo changamoto imekuwa kwenye hakuna show.
Show zipo kweli, show tunafanya show, ila show hazilipi. Wewe unaona kwenye show unaimba, alafu kwenye show kuna watu baadhi watakupenda, wengine hawatakukubali yani, kwa sababu huku kwetu Kongo kila mtu anajiamini yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Na changamoto nyingine labda ambayo pengine inaweza ikawa ni changamoto kubwa kabisa inawakwamisha wasanii kutoka Kongo ambayo imekuwa spam sana.
Sisi huku kwetu Kongo, by the way, kama upo na pesa, muziki ni mzuri sana yani. Ndio maana sisi tunataka support sana, support kwa sababu support watoka nje jirani kama Kongo, kama Tanzania, Kenya, Uganda, Nairobi, ngambo zako ndio wanatusupport sisi. Mila Kongo watusupport.
Sawa sawa, lakini vipi, ushawahi fikiria kufanya kolabo na wasanii kutoka Tanzania aidha Kenya? Kwa sababu unayo chansi ya kujua Kiswahili japo si kama tunavyozungumza si Tanzania, lakini tunaelewana kama hivi tunavyoweza zungumza. Kwa hiyo hii ni chansi ya kwanza ambayo unayo kama Saponga Official. Ushaifikiria kufanya kolabo, hata sio lazima kolabo ya kuja moja kwa moja Tanzania na ukawa studio moja na msanii wa Tanzania? Unaweza ukafanya zile studio session kwamba ukafanyia Kongo, ukafanya vocal na huyo akafanya vocal, beat ikatengenezwa na producer mmoja, zikaja mixing na mpaka master, mpaka kufika kukamilisha wimbo. Ushaifikiria kufanya hicho kitu? Kwa sababu binafsi naona ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukapata mafans wengi kutokana na yule msanii ambaye utakuwa umefanya naye collab. Kwa sababu kwa mfano ukafanya collab na wasanii wa Tanzania, mashabiki wa msanii huyu wa Tanzania watataka kujua msanii wetu amefanya kolabo na msanii wa Kongo, nyimbo imekuwa vipi, na huyu wa Kongo ameweza perform vipi kwenye huu wimbo ambao wameshirikiana na msanii wetu. Lakini pia kuna Wakongo wengine ambao watakuwa wamelala, watasema leo tumsikilize Saponga kwa sababu ameweza kufanya kolabo na msanii wa Tanzania, tuone ni kitu gani kimeongezeka kwenye talenti yake au muziki wake umekuja na ladha nyingine kutoka Tanzania. Hii inaweza ikachochea au kuamsha kimziki zaidi na kukuongezea fans kwa pande zote mbili. Hii iko vipi?
Nishawahi kufikiria hivyo pia, nishawahi kufikiria. Kuna mastaa wengi sana nazungumza nao kupitia mtandao wa WhatsApp, wa Facebook, wa Instagram pia. Ila tukifanya maongezi yao wengi waniomba pesa, ila wale wenye wana nia mimi nifike mbali, hao hawaniombi pesa, wananiambia ndugu wangu, siku wewe ukiwa tayari niambie.
Oh, okay. Na ushaanza hatua zipi kwa ambao hawaja kuomba pesa, wanadai ukiwa tayari uambie? Ushachukua hatua yeyote? Kwa sababu binafsi ninavyoijua industry ya mziki si kwa Tanzania tu, ni kiulimwengu mzima, au unaweza kusema kwa dunia yote. Mtu akikupa chance ya kuwa karibu naye au kuwa na connection naye na akaruhusu mazungumzo mpaka mkafikia hivyo kwamba siku ukiwa na nafasi au ukihitaji nitafute tufanye kazi, endapo ukachukua muda mkubwa sana bila kumtafuta, bila kufanya naye kazi, mara nyingi level huwa zinabadilika. Inaweza kuwa level aliyokuwa nayo ndio ilikuwa sababu ya kukubalia, baada ya wewe kuchelewa level akapanda level, na mwisho wa siku wewe utakuwa upo tayari, halafu yeye yuko level ambayo yuko na majukumu mengi, either yuko na management ambayo inahitaji ku make money, si support tena.
Ndio maana napambana sana. Tunafahamu Watanzania wengi sana, mimi nawapenda sana, napenda wastaa sana wa Tanzania, na mimi pia ndoto yangu kubwa ni kuja kuishi Tanzania, nifanye muziki wa Tanzania, kwa sababu wengi wananiambia dogo una kipaji, ila fanya mchakato, njoo Tanzania tufanye kazi kwa pamoja. Pia na maproducer wengi sana wanishauri nije Tanzania tufanye kazi. Sasa mimi kipato ndo kidogo kakaangu, ndo maana unaona nafanya na unga unga tu ili nione kama kesho na mimi pia kwenye muziki nitatoboa. Ila nikipata pesa muziki wangu lazima nije kufanyia Tanzania.
Kwa hiyo unafikiria ukipata pesa ndo inaweza ikawa chance ya kwanza na ukafanya maamuzi ya kuja Tanzania na ukafanya mziki kama watangulizi wenu ambao walishawahi kuja before. Tunao kama kina Christian Bella, ni watu kutoka Kongo nadhani. Tunao wasanii wengi sana ambao walikuja Tanzania na wakapata nafasi na mpaka leo wanao nafasi kubwa sana kwa Tanzania, wamepokelewa vizuri, wanaishi vizuri.
Na
Pia kwako wewe, kwa nini unaamini zaidi mpaka upate pesa na hauamini kwenye kuanzia ulipo?
mimi unafahamu
Kwa sababu asilimia kubwa ya underground wa Tanzania au wasanii wadogo wa Tanzania, kinachowafanya wapate fan base kubwa au wasogee kidogo kimziki, hata kama wasipoenda kiinternational, lakini ndani ya Tanzania lazima wawe na brand, wawe na thamani, hata kawa sio thamani kwa mikoa yote ya Tanzania, nikimaanisha Tanzania nzima, wengine wanakuwa na sehemu sehemu kwamba nini pande hii au engo hii ndio ni maarufu mtu fulani. Naweza nikawekea mfano labda pengine Mwanza, Tanzania Mwanza, anaweza kawa mtu mkubwa pale akawa ni Yankila, Lakini ukaja Tanzania nyanda za juu kusini, nikimaanisha Southern Tanzania ambako ni Mbeya, Njombe, Ruvuma, hiyo ni Tanzania Southern. Huku Tanzania Southern kuna mastaa wengi, kuna kama hizo business, pia kuna msanii kama B2K Mnyama na wasanii wako wasanii wengi sana. Kwa hiyo kwa sisi huku wasanii wa Tanzania mara nyingi zaidi waga wanaanzia walipo. Nikimaanisha kuanzia ulipo, mimi naweza nikawa ndo msanii navaa uhusika sasa. Mimi ni msanii, labda pengine mimi ndo Sapong, na niko Tanzania, nahitaji mziki wangu kue. Mimi sifikirii pesa, mimi nafikiria nitafute connection. Nikishapata connection, nitafute producer wa hali yangu mimi, si lazima awe producer mkubwa, wa hali yangu mimi. Nifanye mziki hata kama sound haitakuwa bora zaidi au mziki hautakuwa mzuri, lakini pia mtu akisikiliza wimbo aelewe kwamba hii ni talent. Hii inawasaidia sana kuonekana kwa mastaa na kupata nafasi za kufanya nao remix na ngoma kadhaa. Mfano mzuri kuna kama Dogo Pattern kwa Tanzania. Ni huyu ni msanii ambaye anaimba singeli pia na mziki mingine, lakini huyu alianza yeye kwa kufanya short music akawa ana upload TikTok, na baadaye akaonekana msanii Zuchu kutoka WCB Wasafi akaiona ile talent na akampa nafasi ya kufanya naye full audio, na baada ya kufanya full audio akapata nafasi ya kufanya video, na baada ya hapo akawa tayari si underground tena au upcoming tena, akawa ni star, ni moja ya top list ya mastar Tanzania. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa natamani zaidi na nyinyi Kongo, kwa nini msifanye hivyo? Kwamba labda nikisubiri mpaka nije kuwa na pesa ni ngumu sana, kwa sababu unahitaji mziki kuingizie pesa, si ndio? Kwa kama unahitaji mziki ndio kuingizie pesa, kwa nini msifanye maamuzi?
Kwa kwetu Kongo kila mtu anajiamini kama yeye.
Ndo nazungumzia binafsi yako, kwa nini usiangalie ukaangalia namna kwamba ili nifike Tanzania nikapata mkoa ambao una gharama za chini za maisha, nikaangalia mimi taratibu zangu za kutoka Kongo mpaka Tanzania zikagharimu kiwango hiki cha pesa, na nikifika Tanzania nikawe hata matching, yani matching inamaanisha huyu muuzaji wa vitu vidogo vidogo kwa kutembea door to door, nyumba to nyumba, umeona? Ukafanya biashara hiyo, na baada ya kufika Tanzania ukawa unafanya biashara hiyo, unaishi maisha ya chini kabisa, ya hali ya chini kabisa, na ukaanza kupresent talent yako kwa Tanzania. Hii inaweza ikakusaidia wewe kuja Tanzania kwa haraka zaidi na kuweza kuonesha talent yako kwa haraka zaidi, kwa sababu uko na connection tayari uko na media. Kama sasa uko na connection na Roby Media, unajua nikifika Tanzania si mtupu kabisa, niko na familia, hata kama si kubwa, hata kama familia haitanishika mkono kwa kila kitu, lakini at least niko na familia, kwa sababu kuna mtu mwingine hana hata chance ya kuwa na mtu yeyote kwa Tanzania, hata wa kuzungumza naye hana, hajulikani kwenye media yeyote Tanzania, hana, hamjui presenter yeyote Tanzania au host yeyote Tanzania. Ni tofauti na kwako. Hii unaionaje? Mimi ushauri wangu ulikuwa uangalie namna ya kuingia Tanzania kwa kipato ulichokuwa nacho sasa, si mpaka kipato kiongezeke, kwa sababu ukisubiri kipato kiongezeke inakuwa ni ngumu zaidi. Ila ukija kwa kipato ulichokuwa nacho sasa inaweza ikawa ni rahisi zaidi, kwa sababu baada ya kuja huku utatafuta pesa pia Tanzania, na baada ya kutafuta pesa utafanya mziki Tanzania. Mziki Tanzania itakusaidia wewe kupata shows na mambo mbalimbali, kwa sababu Tanzania wasanii wanaingiza pesa kwa show pamoja na platform. Ukiachana na platform, kuna shughuli kama uambassador wa makampuni mbalimbali, wengine wanakuwa ni ma influencer wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo hii unaionaje?
Hiyo pia ni nzuri sana, ni idea nzuri pia umenielekeza. Ila sasa mimi connection Tanzania ninayo kweli kubwa, tena connection kubwa sana na marafiki huku pia tujawahi kufahamiana, tufahamiana tu kwenye mambo ya mtandao, wasanii wasiokuwa wasanii wanipa shauri moja mbili tatu, oya mwanangu njoo Tanzania tufanye kazi. Mimi nitajitahidi kukusupport wewe, naangalia kwanza familia nitayachaje kwanza, mbele ni yawaache kwanza, lazima nianje walaga, nijipange nipate hiyo pesa kiasi kidogo, nilipe nani ya kunifikisha nauli ya kunifikisha hadi Dar es Salaam. Sasa nifanye pale kazi. Pia kwenye muziki huko Kongo unaweza kuwa na pesa, lakini kupata support yako ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anajiamini kama yeye. Wasanii huko tu, wasanii kwetu sisi, ukimkutana Msanii njiani, unaambia mimi ni msanii mdogo nataka unisupport, yeye anakuambia nipe pesa ndio nikusupport wewe. Alafu unakutana hiyo mambo na kama magumu sana. Tanzania wakiona una kipaji wanakusupport pia. Ndio maana mimi nafanya mchakato wa kuja huku. Pesa.
Oh, pia sawa sawa, lakini kitu kingine Mr. Saponga, kitu kingine nilichokuwa nafikiria, kwa nini usijaribu kufanya angalau hata wimbo mmoja huku ukiwa Kongo na ukafanya na msanii wa Tanzania, uangalie itakufikisha wapi? Pengine inaweza ikawa ndo chance ya kupata hata pengine lebo ikakusaini au mtu, kwa sababu Tanzania kuna njia mbalimbali za kupata support. Kuna lebo, lakini pia kuna watu baki. Watu baki ni mtu ambaye anakupa pesa leo ya kwenda studio, ushamaliza studio, kuna mwingine atajitokeza atakufanyia video, hivyo ndio siku zinazidi kwenda, kazi zinazidi kuonekana.
Pia hiyo pia ni nzuri, pia ni idea nzuri, ila sasa na nyimbo moja kwanza. Alafu kuna nyimbo nyingine nimepanga na msanii kutoka Dar es Salaam anaitwa Mr. Africa. Huyo Mr. Africa tumepanga naye vitu vingi sana, ila nasubiria kwanza wakati ufika nikamjulisha yeye ipo tayari, ipo tayari. Ananiambia wewe tafuta pesa, ukipata pesa nijulishe, nifanye voice huku nikutumie wewe huku. Ndio nasubiria kwanza, nikipata pesa kiasi kidogo naingizana studio namaliza kazi.
Sawa sawa. Na kingine ni kitu gani ambacho watu wa Kongo wanavutiwa pengine na industry ya entertainment kwa Tanzania? Kuanzia kwa wasanii mpaka media za Tanzania zinawavutia nini zaidi huko Kongo, ikiwa na Kongo kuna station za radio, kuna media, lakini kwa nini Tanzania zinawavutia sana?
Tanzania ni nchi imebarikiwa sana na kipaji, imebarikiwa sana na mambo mengi sana. Ndio maana ukiona hata nyimbo, ukitoa nyimbo na melody kali kama ya Watanzania huku kwetu Kongo, watakushukuru sana, wanasema huyu ana kipaji, kwa sababu ndio maana unaona watu wengi sana huku Kongo wanajitahidi sana kuimba kama Watanzania ili waone kama nyota zao zitafika mbali. Anasikia nyimbo kama hivi ya Jay Melody, ya Diamond Platnumz, ya Rayvanny, melody ni nzuri sana ya nyimbo. Ndio wanasema huyu kijana ana kipaji fulani, ila kupata support ndio inakuwa ngumu. Ila unajua kuimba vizuri, unajua kuandika mistari pia, unajua kuandika vizuri, ila upate support. Nyinyi wa Tanzania, wa Kongo wanavutiwa na nyinyi, ili nyinyi mna kitu yani kinyinyi mnacho, mnajiamini, mkafanya kitu kinaweza kufika mbali. Na mimi ndio maana mimi hiyo kitu ndio nataka sasa. Nikiandika nyimbo na mimi nyimbo yangu isikikane Kongo mzima, Tanzania mzima pia. Hiyo ndoto yangu na mimi leo ama kesho nami pia nione mwangaza wa muziki.
Sawa sawa. Na hivi karibuni labda pengine kuna nyimbo yoyote ambayo ushaiachia ambao unaweza ukaizungumzia hapa, inaitwaje? YouTube channel yako inaitwaje? Mafansi wa Roby Media pamoja na wapenda burudani ya music Tanzania, Kenya, East Africa pamoja na Afrika kiujumla, sehemu yoyote watu ambao watapata nafasi ya kusikiliza podcast ya Roby Media au kipindi cha MASTORY Exclusive ndani ya Roby Media Channel na kwenye application zetu za Roby Media, watakaopata nafasi ya kupata au kusikiliza hii interview, una nini cha kuambia kuhusiana na wimbo wako mpya au wimbo ambao ushautoa, labda akaunti zako zinapatikanaje, unahitaji wakushike mkono sehemu gani?
Ninachoomba mafuasi wa Roby Media wanisupport sana, muziki wangu ufike mbali, na pia nina nyimbo mzuri pia upo pale YouTube, jina ni Sapologe Official. Pia ukifika pale utakutana hiyo ngoma, ni ngoma mzuri unaitwa Sawa. Hiyo ngoma melody nilichukua pia kwa Watanzania, melody ya hiyo nyimbo nilichukua kwa Watanzania. Kuna dogo fulani alimba nyimbo mzuri sana, nikasema mbona nyimbo ni mzuri sana, mimi nikiimba melody kama hii nyimbo itasikilika Kongo. Nikaimba, watu wengi wakafanya challenge kwenye TikTok, kwenye Instagram, ninaona nyimbo sana ya trendi. Wale wanao support sote wa Tanzania wanaonipenda pia wanafanya challenge.
Nikaona mbona nyimbo ni mzuri sana, ni kipande tu nimetoa hivi, nikatoa mzima, nyimbo itakuwaje? Nikakwenda studio nikaandika hiyo ngoma inaitwa Sawa, nikaandika ni nyimbo inazungumzia mapenzi, nikaandika, nikamaliza kuandika, nikamwambia producer hiyo ngoma nataka nimalizie, nikamalizia ngoma nikaposti. Bahati mzuri, Mungu aachi mtu wake. Watu wakaanza kuniambia dogo, endelea na kipaji, muziki wako ni mzuri, kwa sababu mimi naimba Afrobeat na Bongo Flava ndio mimi naimba. Watu wasiendelea na kipaji yako.
Oh.
Sasa kuna muda mwingine nilitamani sana, Watanzania walinishauri sana kufanya muziki wa rumba kama wa Koffi Olomide, Fally, muziki wanazofaa pia nafahamu, ila sasa Watanzania kwa lugha ya kutoka Kinshasa itakuwa ngumu kusikiliza.
Da, lakini sio unaweza ukafanya lumba ukatafuta ukachanganya labda lugha, ukaweka baadhi ya maneno ya Kiswahili na maneno pengine labda ya Kifaransa au ya huko Kongo pia ukachanganya, ili mradi Mtanzania apate ladha ya rumba, lakini pia kuna maneno asikie, yes, kumbe ndani ya hii rumba pia kuna Kiswahili kimeingizwa humu.
Ndio pia kinaingizwa, sababu Sonara Rumba ni nyimbo yenye napenda kwenye mabaa, kwenye mafasi nzuri nzuri, kwa wanunua kinywaji, kwenye makuonyesha nafasi ya mapumziko, kwenye mabaa yote. Kwenye mabaa rumba inapendwa sana kwa sababu ni nyimbo mzuri, ni nyimbo unaofurahisha, ni nyimbo mzuri, watu wa Kongomani wanaipenda sana, pia na Watanzania pia wanapenda sana rumba. Ila sasa kwenye changamoto inakuja ni hapo kwenye lugha. Mimi naimba lugha kama tatu hivi, naimba Kifaransa, Kiswahili, Lingala ndo naimba na English nachanganya kidogo kidogo, maana hiyo lugha ya English hiyo kama Kiingereza hiyo nachanganya kidogo hiyo.
Sawa sawa. Kabla hatujamaliza kwenye upande wa muziki na tukahamia kwenye mambo mengine yanayoendelea Kongo, nilitamani kidogo utupe kionjo cha wimbo wa Sawa, kama sijakosea jina, ambao umetuambia umejaribu kukopi melody kutoka Tanzania. Tukasikia kidogo talenti yako hapa.
Niimbe ama nitume audio?
Imba, imba, uimbe, imbe.
Naam. Hapo mwanzo nililia, machozi yalinitiririka, akatokea mtu wa kunivuta na moyo akaushika, wala sikutarajia kama upendo wa dhati kama angenipa. Asubuhi kinyama kyamu napewa kila dakika, na kama mapenzi upofu mi kwake sioni tena, upepo wa mapenzi umenipuliza. Baby ukinipa yote sawa, akili yangu kwako ishapagawa, mimi ni mgonjwa nipe dawa, moyo wangu upate kuwa sawa. Baby ukinipa yote sawa, akili yangu kwako ishapagawa, mimi ni mgonjwa nipe dawa, moyo wangu upate kuwa sawa, nishakupa moyo wote wote. Da, hiyo ni kipande tu kakaangu.
Ase, talent ni kubwa sana naiona. Inshallah naamini ipo siku moja utafika Tanzania, tutasapotiana zaidi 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 na zaidi. Nadhani kwa kuhitimisha tungejua zaidi ni msanii gani ni role model kwako kutoka Tanzania ambao una wish, oh, okay, nikifika Tanzania huyu ni msanii ambaye ananivutia zaidi, natamani kuwa kama yeye, natamani hata siku moja nifanye interview nini, I mean so interview collab namaanisha.
Kwa Tanzania mimi nakubali wasanii kadhaa, nakubali kama tano hivi wasanii naokubali. Wa kwanza nakubali sana melodi zake ni Rayvanny, wa pili anakuwa Jay Melody, wa tatu anakuwa Mario, wa nne anakuwa Alikiba.
Na watano?
Watano ni nani? Ni kuna dogo fulani hivi anaitwa mdogo Sajenti.
Dogo Sajenti.
Ya, ule pia namkubali, ule dogo namkubali sana.
Ase, shukrani sana.
Kwa kuhitimisha interview yetu, ningetamani kujua kwa huku Tanzania tukiangalia posti za watu wa Kongo pamoja na media za Kongo, online media, tumeona wamekuwa wakiposti kuna vitu kwa Tanzania tunaviita pini au sasia kwa Kiswahili fasaha. Yes, hizi ni pini ambazo Kitanzania kina mama au kina dada wanatumia kubania nguo au vilemba vyao, vitambaa vya kichwani wanabania zile. Tumeona zikizungumziwa kwamba kwa Kongo sasa hivi zimeweza kupanda bei. Hii inatokana na kwamba kuna imani, kama sio imani basi ni kitu true kwamba Kongo kumekuwa na uchawi ambao endapo utakutana na wachawi hao au na mchawi huyo, basi ana uwezo wa kuiba nyeti zako au sehemu zako za siri. Lakini ukiwa na hizo pini inasadikika kwamba mtu hawezi kukuibia sehemu zako za siri. Hii iko vipi? Unaweza ukatupa uhalisia wa hali ya Kongo kwa sasa iko vipi? Ukatupa ufafanuzi zaidi.
Ndiyo, haya maneno yamesambaa sana mjini Kongo, mnani mji wa Kongo, ila yanakaribia kufika mjini Goma, tayari yashafika mjini Bukavu pia na Goma pia yanataka karibia kufika. Hiyo vipini wanakuambia ufunge kwenye mkono, kwa sababu ukipishana huyo mtu asikuwe sehemu zako za siri zisichukuliwe. Ndio maana watu wengi sana wanunua, na pia wakikuchukulia ile sehemu zako za siri ili wakuwekee inakuwa tena ngumu. Maana wakachukua, kishachukua amechukua tayari, hakuna kurudisha tena. Hata umshike usipomshika, basi wewe kwako yamekukula hapo hivyo. Ndio maana watu wengi wanunua hiyo vipini, wanunua hata kama 500, wengine wanunua ya nani 110, vya hivyo hivyo tu, maana leo unataka bukujero ya hivyo. Hiyo pini imepanda bei sana huku kwetu.
Na lakini kuna baadhi ya watu ambao labda pengine wanatoa ushuhuda ni kweli wamefanyiwa check up na kuona kweli hawana nyeti, ni kweli wameweza kuibiwa nyeti zao.
Ndio, wapo pia na kwenye mtandao, hata kwenye mtandao, kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook, ndio mambo yanayo trend sana huku tu Kongo yani. Ukipishana huyo mtu tu kidogo akakushika tu mkono hivi, basi wewe sehemu zako zishakwenda tayari. Na ukimshika unamuuliza, anakwambia hiyo sehemu hiyo vitu wanawatuma pia nao. Kuna mtu anawapatia kazi ya kufanya hiyo kazi ya kuchukuliana sehemu za siri. Ndio maana unakuta sometimes kila mtu akitembea njiani hiyo pini haikosi mkononi mwake, kwa sababu anajua anaanza kupishana na mtu sokoni, alafu mtu akamwiba sehemu zake za siri. Ndio maana unakutana vipini kwetu vimepanda bei yani.
Na ni nani labda kwa Kongo ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kugundua kwamba pini inaweza ikawa suluhisho au inaweza ikawa ni security ya sehemu zako za siri?
Tuligundua kupitia na watu wanao kwa mtandao wengi, kwanza kwa kupitia vijana kutoka huko Kinshasa huko Lubumbashi, ndo mambo wanaofanya. Sisi na sisi pia tumetazama huko kwetu mjini Goma, sasa hao wakifanya hivyo sisi tufanye si hivyo. Nakwambia hiyo usikose, hata kwenye mfuko pia usikose hiyo pini. Kuwa nayo bamba tu bamba, weka kwenye mfuko wako au weka kwenye wallet yako, ili ukishikana naye njiani asikuchukulie sehemu zako za siri, kwa sababu akishachukua, hata umshike mkono, umshike, mkamate, mwambie azirudishe hiyo sehemu, anakwambia haiwezekani mpaka uende kwa bosi wetu.
Na kuna ambao wamejaribu kwenda kwa huyo bosi labda na kujua kwa nini anafanya hivyo.
Nao pia wanakwambia wanapewa makazi, hiyo kazi nao wanapewa, wanaambia nyinyi mwende kufanya.
Yaani kwamba ukiibiwa ukienda kwa bosi tena bosi anakupa tena kazi tena.
Hata wao wanakwambia hivi, sisi hatuna sisi bosi wetu hatumjui, ila tuna bosi wanatupatia kazi, tukibeba hiyo sehemu hapo tukifikisha anatupatia dola kama dola ngapi za Kiamerika hivi, kama milioni 1 hivi ya Kiamerika wanatupatie. Ndio imekuwa kazi ya vijana wengi huku sana huko Kongo, ndio kazi wanaofanya.
Kwa hiyo almost wanalipwa kama dola 1,000.
Ndio wanaolipa hao.
Sasa na uongozi wa Kongo unazungumziaje hili? Uongozi ni umekaa tu kimya au labda kuna mchakato ambao wameuanza pia kwa ajili ya kuhakikisha raia na pamoja na vijana pia wanakuwa salama?
Ndio viongozi Nchi nani hiyo? Serikali imetoa nani wanajeshi wa kufuatilia mambo, hata wakiwashika wanakuambia sisi tukishachukua tushachukua, na tupo wengi, tupo wengi, tunaelekea kufika Kenya, kufika Tanzania, tayari washafika Kigoma, Kigoma washafika Kigoma, kambi ya Nyarugusu pia washafika huko.
Oh, okay. Vipi sasa hakuna hali ya vijana kutokuwa na movement za kibiashara kama mwanzo, na vijana wengi wakiwa na hofu ya kukutana na watu hawa wakawa wanabaki majumbani? Hakuna changamoto hiyo kwamba vijana wengi wanakuwa hawaendi kwenye shughuli zao au kwenye kazi zao za kila siku wakihofia sehemu zao kuibiwa? Hello? Hello? Mwanafamilia wa Roby Media, naona ni tatizo la kimtandao lina sheki. Hello Mr. Sapong.
Naam.
Nilikuwa nauliza kwamba vipi vijana, si inaweza ikatokea pengine mtafaruku, vijana wakawa wanashindwa kuendelea na shughuli zao wakihofia kwenda makazini, kwamba wanaweza kukumbana na hao wachawi labda, na wakashindwa kwenda makazini kwa hofu. Hii tatizo halipo?
Si tatizo sisi Wakongomani, sisi hakuna kitu tunachoogopa sisi, hakuna kitu tunaogopa sisi. Sisi hata saa hizi kazi inaendelea vizuri, wa vijana wapo kazini, wengine wapo barabarani, hawaogopi chochote, wao wanaamini wapo na hiyo kinga, hakuna chochote kitaweza kuwafikia.
Okay. Sawa sawa. Basi nikushukuru sana Mr. Saponga kwa kuwa nasi kwenye MASTORY Exclusive. Pia karibu tena wakati mwingine, hapa ni nyumbani, hii ni familia.
Nashukuru sana, nashukuru sana kakaangu, nyinyi ni familia yangu kubwa na nawaamini pia na nawategemea pia. Ipo siku tutakutana na pia tutazungumza mengi, tutapanga mengi, tutafurahi pia pamoja. Nyinyi ni familia kubwa sana Watanzania, mimi nawapenda, nitazidi kuwapenda na nitaendelea pia kuwapenda hata kama maisha yao magumu kivipi. Nyinyi ndio familia yangu.
Sawa sawa, wasalimie wanamuziki Kongo na waendelea kuwapa connection ya waweze kufika Roby Media na kufanyiwa interview hasa kwa online kama hivi. Itakuwa bomba sana tuweze kushikana mkono na mwisho wa siku talent za Kongo zikapata nafasi Tanzania au kuweza kukua pia.
Ndio, pia mimi nitakuwa mfano kwa Wakongo pia, nao pia wataangalia dogo unafika mbali kwa sasa, kwa sababu watu wengi sisi huko tu Kongo, watu wengi ni wabishi sana, waamini, ila watapoona interview yangu kwenye Roby Media, nao pia watatamani kufanya interview pia na watakuja wenyewe.
Sawa sawa, basi nikutakie wakati mwema na shughuli njema pia za kimziki pamoja na maisha ya kila siku. Hii ilikuwa ni Roby Media na hiki ilikuwa ni kipindi cha MASTORY Exclusive. Mwanafamilia wa Roby Media, hakikisha unaenda kwenye mitandao ya kijamii na kusearch akaunti ya Mr. Sapong Official. Jina linaandikwa hivyo kama inavyoonekana kwenye skrini hapo chini. Hivyo ndivyo anavyoonekana Mr. Sapong wa Kongo, na mimi ni Roby Blandi, na hii ilikuwa ni online interview ya Roby Media. Hakikisha una subscribe Roby Media na kufollow page zetu kwa taarifa na update za kila siku. Ciao.
Yeah! Jukwaa la wasanii na wabunifu, leta mabadiliko yenye mvuto, habari za ukweli, podcast.